Kwa nini nasema kusoma kidigitali? Unajua watoto ambao wanazaliwa sasa hivi wanazaliwa wana uwezo ndani yao mkubwa wa kiteknolojia, na ni wepesi sana kuweza kuinteract, ni wepesi sana kuweza kuingiliana na mifumo ya teknolojia na akili zao zikaweza kubeba ule mfumo pamoja na kuendesha maisha ya kiteknolojia. Na ndio maana sasa hivi huwezi kuona ajabu, sio ajabu mtoto wa miaka 2, mtoto wa miaka 3 anacheza game kwenye simu. Ukijiuliza huyu mtoto anawezaje? Wanazaliwa na uwezo ndani yao. Sasa hivi watoto wanaozaliwa, Mungu tayari ameshaweka kwamba hawa wanazaliwa kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia, kwa lazima wawe na uwezo wa kubeba teknolojia na kuweza kuitumia. Hata wakati wa miaka ya nyuma kabla ya teknolojia, watu walikuwa wanazaliwa watu wenye nguvu sana kwa sababu ya kukabiliana na mazingira magumu, ili kwamba nini, waweze kufanya shughuli zao za kimaendeleo. Lakini watoto wanaozaliwa sasa hivi tayari uwezo ndani yao, vipawa vingi vilivyo ndani yao vinakuwa vimeambatanishwa pamoja na nini, na mifumo ya teknolojia. Kuna